Na watu walikuwa wanatoa maji kule msituni kwenye hifadhi ya msitu. Vile watoto walikuwa wanaenda wanachelewa huko, mara wanapotea usiku, mara wanawake, ilikuwa ni ugomvi kwa wanaume. Watu walikuwa mpaka wanatupa madumu na ndoo, wanaacha kuchota maji kwa sababu ya sasa nyoka.
Na lengo la kanisa kila mara ni kuwa na mchango katika kumhudumia mwanadamu kimwili na kiroho, sio kumhubiria habari za mbinguni tu wakati bado anaishi duniani.
Ni mwenyekiti wa kijiji Minziro kilichopo wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera akieleza magumu aliyoyapitia kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji katika maeneo yao, huku askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Magharibi akieleza namna walivyofanikiwa kutatua changamoto hizo.
Kwa kweli changamoto ya maji kwetu hapa Minziro au kitongoji cha Gera ni changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu maji tulikuwa tunatoa mbali sawa sawa na kilomita kama 5 hivi, na tuna watu walikuwa wanatoa maji kule msituni kwenye hifadhi ya msitu. Kwa kweli usalama, tulikuwa hatuna usalama kulingana na watoto pamoja na wanawake. Mara vile watoto walikuwa wanaenda wanachelewa huko, mara wanapotea usiku, wametuma maji, wakifika mida ni saa kama 3 hivi, mpaka watu wanaenda kuwafuata, wazazi wao wanaenda kuwafuata. Utakuta mtoto amepotea, amepotea njia. Mara wanawake ilikuwa ni ugomvi kwa wanaume, mara muda wote uko wapi. Na pia wanawake walikuwa na changamoto kama wanawake wajawazito, kule kuna milima ambapo walikuwa wanachota maji. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa kweli. Wanyama walikuwa wanawaathiri kwa sababu tuna nyani, tuna nyati, alafu na nyoka. Kwa kipindi cha jua kali watu walikuwa mpaka wanatupa madumu na ndoo, wanaacha kuchota maji kwa sababu ya sasa nyoka. Nyoka wakubwa wako kule msituni. Sasa kwa kuwa hapa tumepata mradi wa maji, basi hapa angalau changamoto tutazipunguza.
Naitwa Askofu Abednego Kesho Mshahara wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi yenye makao yake makuu Bukoba. Tunapenda kushukuru shirika la International Compassion, Compassion International Tanzania, ambalo tunashirikiana nalo katika huduma ya mtoto. Shirika hili linatusaidia kulea watoto, kuwagharimia mambo ya elimu, kuwagharimia mambo ya tiba, hata wazazi wao wenye hali mbaya zaidi, shirika hili linawasaidia kujenga nyumba, ambao ni wa dini zote, bila kujali dini, bila kujali dhehebu, wote wanahudumiwa. Na kwa hiyo huduma nyingine inayotolewa mbali na elimu, mbali na tiba, mbali na mambo ya afya, bima ya afya na mambo ya karo, ni pamoja na huduma ya maji. Na leo hii sasa hivi tumezindua huduma ya maji ambayo yamechimbwa kwa gharama ya milioni 34, ambapo shirika la Compassion International Tanzania limechangia milioni 28 na wananchi ambao wanajumuisha Wakristo wetu na wasio Wakristo wetu wamechangia milioni 6. Ukiangalia hali yao na uchumi wao, unaona kwamba wamejitoa hasa kuhakikisha huduma ya maji inapatikana, na maji haya yatasaidia kitongoji cha Gera hapa kwa mfano, ambapo wamekuwa wakitembea kilomita 5, zaidi ya kilomita 5 kutafuta maji. Lakini sasa maji yako hapa, na kwa hiyo tunapenda kushukuru wananchi kwa kuonesha ushirikiano wao. Tunapenda kushukuru Compassion International Tanzania kwa huduma wanayoitoa katika jamii. Kwa kweli tuendelee kuwaunga mkono, maendeleo yatapatikana kwa kasi. Na tumekuwa tukihamasisha pia wawe na utaratibu wa kuvuna maji ya mvua. Mvua isikatike alafu mtu anasema naenda kuchota maji kisimani. Tuweke utaratibu wa kuvuna maji ya mvua, tuwe na matenki ya lita 2000, ya lita 3000 kwa matumizi ya familia. Maji kama hayo yanakusukuma ili usilazimike kutegemea tu maji ya kisimani au maji ya hapa kwenye huduma ya mtoto. Maji haya tusiyaache yakapotea kurudi tena Ziwa Victoria, wakati tuna uwezekano wa kuyavuna. Tuwe na utaratibu wa kuvuna maji, tuyatunze, yatutunze. Na lengo la kanisa kila mara ni kuwa na mchango katika kumhudumia mwanadamu kimwili na kiroho, sio kumhubiria habari za mbinguni tu wakati bado anaishi duniani, apate na huduma za kimwili. Hata Yesu mwenyewe pamoja na kuwahubiria watu watubu dhambi zao, wahusiane na Mungu wao, wahusiane vizuri na wenzao, bado alihakikisha wanatibiwa, alihakikisha wanalishwa, alihakikisha wanapata ujumbe wa kuwavisha walio uchi, kuwatembelea walioko gerezani, unaona, kuwajali.
Wenye mahitaji mbalimbali, wajane, yatima. Kwa hiyo ujumbe wa neno la Mungu hauhusu roho za watu tu, bali na miili yao, maana kuna uhusiano kati ya mwili na roho. Na kwa hiyo tunashukuru kwamba makanisa yote yanaweka mchango katika jamii, na kwa njia hiyo tunaunga mkono jitihada za serikali.